Kushinda maisha tuishio duniani, twapitia changamoto nyingi, maumivu makali mno yanasonga mioyo hata twakata tamaa. Majaribu yanapotukabili, tumaini letu linapotoweka, ndio wakati wa kutafuta sana Mwokozi awezeshaye kushinda majaribu katika maisha. Huja ili kutukomaza imani tulizo nazo. Kamwe Mungu hataruhusu jaribu lililo nje ya uwezo wetu. Tutapita kwenye dhiki, imani zetu zitasukwasukwa sana. Ushindi kutoka kwake Mungu kwa wenye subira watapokea. Majaribu katika maisha huja ili kutukomaza imani tulizo nazo. Kamwe Mungu hataruhusu jaribu lililo nje ya uwezo wetu. Na tutapita kwenye dhiki, imani zetu zitasukwasukwa sana. Ushindi kutoka kwake Mungu kwa wenye subira watapokea. Bwana alinda watumishi wake kwa wakati wote, yupo nasi. Kama Ayubu alishinda kwa imani, alisubiri ushindi wa Mungu. Tunapaswa kuzidi kuamini Mungu atatenda jambo kwetu sisi. Kwa maombi mengi tuzidi tafuta Mwokozi awezeshaye kushinda. Bwana alinda watumishi wake kwa wakati wote, yupo nasi. Kama Ayubu alishinda kwa imani, alisubiri ushindi wa Mungu. Tunapaswa kuzidi kuamini Mungu atatenda jambo kwetu sisi. Kwa maombi mengi tuzidi mtafuta Mwokozi awezeshaye kushinda. Majaribu katika maisha huja ili kutukomaza imani tulizo nazo. Kamwe Mungu hataruhusu jaribu lililo nje ya uwezo wetu. Na tutapita kwenye dhiki, imani zetu zitasukwasukwa sana. Ushindi kutoka kwake Mungu kwa wenye subira watapokea. Majaribu katika maisha huja ili kutukomaza imani tulizo nazo. Kamwe Mungu hataruhusu jaribu lililo nje ya uwezo wetu. Na tutapita kwenye dhiki, imani zetu zitasukwasukwa sana. Ushindi kutoka kwake Mungu kwa wenye subira watapokea. Majaribu katika maisha huja ili kutukomaza imani tulizo nazo. Kamwe Mungu hatoruhusu jaribu lililo nje ya uwezo wetu. Na tutapita kwenye dhiki, imani zetu zitasukwasukwa sana. Ushindi kutoka kwake Mungu kwa wenye subira watapokea.
Amina.